Kulingana na kile ambacho kinaendelea kati ya Simba na Yanga kwenye upande wa makocha, msemaji mkuu wa klabu ya Simba, namzungumzia Ahmed Ally, ameandika haya kupitia ukurasa wake wa Facebook siku ya leo, na mnukuu alichoweza kukiandika. Baada ya kufika Mbeya, wakafanya kikao na viongozi wa matawi ya Mbeya. Viongozi wa matawi ya Mbeya wakapewa maagizo waandae mashabiki mechi ikiisha bila kujali matokeo, wamsomee Folz. Lengo ni kumtengenezea mazingira magumu ya kazi na hatimaye bwage manyanga. Bana, namzungumzia kocha wa Yanga, ndo ambaye namzungumzia hapa, Ahmed Ally, msemaji mkuu wa klabu ya Simba. Mpango ni kwamba pressure inasukumwa kwa Folz ila jiuzulu mwenyewe, lakini pia viongozi wanaficha makosa yao ya usajili, maana 90% wameingia kwenye mkenge wa usajili msimu huu. Sasa wanataka kumtoa Folz kafara. Ni kocha huu wa Yanga Folz amewambia, mimi na nyie kifo ndiyo kitatutenganisha tu. Bana, kocha wa Yanga ye bado angala na goma kujiuzulu. As you know, mtu akijiuzulu kuna namna fulani maslahi yake hayapati, lakini nyinyi mkimtoa kwa nguvu lazima mumpatie ile hela yote ya mkataba ambayo aliyosaini. Ndio kitu ambacho mpaka sasa hivi Yanga kinawashinda kutoa, wanalazimisha ajiuzulu, ajiuzulu, na kocha mwenyewe amekataa kujiuzulu. Bana, kulingana na vile ambavyo Ahmed Ally, msemaji wa klabu ya Simba, ameandika ni hayo hapo. Mimi naitwa Mr. Baro, the king of all black men underscore the world wide, and that's my name. Fanya kusubscribe, lakini pia unaweza kutufollow kupitia TikTok yetu, lakini pia Instagram vile vile na Facebook. Mimi naitwa Mr. Baro, the king of all black men.